Moja ya sababu ya manager Pantev kuondoka kwenye Simba ni sisi mashabiki wa Simba. Sisi ndio tupeleka ujumbe kwa management ya Simba kwamba tumhitaji Pantev. Na hiki ninachozungumza kwa ushahidi ninacho. Wakati tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunacheza na Petro ya Angola, baada ya matokeo kutokea Simba kufungwa goli 1-0, watu walimuimba vibaya makopo wakamrushia na wakamwambia kwamba tuachie timu yetu. Leo hii kama viongozi, kama wachezaji wao ni mashabiki wa Simba wamekwenda kutoa ujumbe kwa manager Pantev kwamba hawamhitaji. Maana yake ujumbe ule si kana kwamba walikuwa wanaupeleka kwa Pantev. Ujumbe ule walikuwa wanaupeleka kwa management ya Simba kwa sababu wao ndio walomleta kocha ndani ya Simba. Lakini cha ajabu, wale wale waliokuwa wanamrushia makopo, wale wale waliokuwa wanaimba mpaka majasho na watoka kwamba hatukutaki tuachie timu yetu, ndio leo wanakaa katika vyombo vya habari wanakwenda kushtumu uongozi wa Simba kwa nini wamemuondoa.
Hiyo ina maana gani?
Hii ina maana tufike mahala tubadilike. Kuna muda mwingine management hizi zinakwenda kufanya maamuzi kwa pressure ya sisi mashabiki. Sisi ndio tumkataa taifa. Mwandishi gani wa habari anaweza kulikana katika hili? Nani anaweza kukataa akasema Kisugu muongo katika hili? Sisi mashabiki. Video zipo, waandishi wa habari ninyi ndio mlikuwa mnaposti yako maneno makubwa mkaandika kwenye heading ile, mkasema manager wa Simba hatakiwi na mashabiki wa Simba. Kama leo uongozi wa Simba umekwenda kutekeleza matakwa ya wana Simba ambayo tulionyesha kwamba mwalimu hatumtaki, leo kwa nini tunatoka hadharani kwenda kuwashtumu viongozi wa Simba? Tuache unafiki,
Mwache unafiki.
tuache fitna. Iko timu ilipata matokeo, ilikosa matokeo, iko Mbeya, mashabiki waliimba pale, hatumtaki, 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 hatumtaki. Unakumbuka hiyo mechi gani?
Nakumbuka
Kama unakumbuka nikupe ofa itaje.
dhidi ya Mbeya City na Young Africans
Na nani? Mashabiki walisemaje?
walimkataa kocha akatimuliwa
Mwisho wa siku viongozi wa... Kwa hiyo kuna muda mwingine viongozi wa vilabu hivi wanatengeneza pressure kwa sababu ya nini? Ya mashabiki.
ya mashabiki.
Leo sisi mashabiki tunageuka. Sio sawa. Sio sawa.
Mara mwisho Kisugu tumezungumza kuhusiana na mchezo ambao mlipoteza na we lawama ulipeleka kwa wachezaji na sio kwa kocha ama manager Pantev, kwa sababu ulisema kila kitu walifanya, kilichoshindikana ni jitihada za wachezaji kuweka mpira kambani. Wewe hili ulilitarajia?
Kuna kitu kinaitwa dhahiri na kuna kitu kinaitwa shahiri. Shahiri ni kile, dhahiri ni kile ambacho kinachoonekana. Mimi nilikuwa nazungumzia ule muono ambao niliouona kutumia lenzi ya macho yangu kwa namna ambavyo mpira unavyochezwa kwenye nini? Kwenye pitch.
Kwenye pitch
Wachezaji wanakosa, nikasema wachezaji wa Simba ndio sababu. Lakini inawezekana wachezaji kweli walikuwa wanakosa kwa mtazamo, lakini wachezaji katika kukosa kwao magoli kwenye dressing room, akirudi nini mwalimu unazungumza? Nini mwalimu unasema? Twende rekodi ya manager Pantev katika michezo mitano ambayo amekabidhiwa ndani ya Simba Sports.
mitano
Katika michezo mitano aliyokabidhiwa manager Pantev, michezo miwili kama nitakuwa sawa sawa ya ligi. Miwili mmoja.
ya ligi
Michezo miwili naamini kama nitakuwa na kumbukumbu itakuwa ya ligi. Michezo mitatu itakuwa ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika
Ndani ya michezo ya klabu bingwa barani Afrika, meneja Pantev amewini mechi moja.
ni kama minne ya klabu bingwa.
Minne ya klabu bingwa amekwenda kuwini mechi moja.
Mechi moja moja alitoa suluhu hapa kwa Mkapa,
Moja ameshinda, moja amesuruhu, mbili amepoteza.
mbili amepoteza. Ya ligi dhidi ya JKT ameshinda.
Amewini. Sio rekodi mbaya na wala sio rekodi nzuri.
Nzuri. Siku 59 akiwa na Simba.
Lengo za timu hii kuhakikisha inafanya vizuri. Kuna section tatu kwenye timu. Section ya kwanza ni mashabiki. Moja, tunatekeleza majukumu yetu, na kesho tutakwenda Meja Isamuhyo kuhakikisha kama mashabiki tunakwenda kutekeleza majukumu yetu, kwenda kuisupport timu. Mashabiki wanatekeleza majukumu yao. Section ya pili ni management ya Simba. Kazi ya management kwenye timu ni nini? Moja, kusajili wachezaji, lakini pili, kuhakikisha huduma msingi na huduma sahihi kwa wachezaji zinafika.
Maana yake wao wanapata mshahara kwa wakati, wao wanapata posho kwa wakati, wao wanasafiri kwa wakati, na wao wanalala katika hoteli ambazo zinastahili kulala.